Kwanza.
Yeah. Hii ni Actros 2541, gia 12 automatic. Yeah. Kitu ya kwanza unafanya ukitaka kuanzia safari, unakuja unagurumisha gari. Haya, umegurumisha.
Mhm.
Then kitu ya kwanza kabla uanzie kuangalia kitu kingine yote, unakuja hapa unaangalia, hii ndio nginji ya upepo. Saa hizi unaweza engage any gear ukitaka kujua juu inaanzianga zero za ile gari haina upepo. Haya, unaweza engage gear saa hizi ikishapita hii white namba, ikishapita 8 unaweza engage gear, iko tayari kwenda juu imejaza matanki yote. Bila hapo haitakubali kuweka gear. Ikiwa na hii red huwezi weka gear mpaka ipite 8. Sasa ile inaendelea sasa, unaweza engage gear. Na ukiona imeanzia kupungua, kama iko na gear, jaribu kutoa gear ujaze gari upepo kwanza. Juu hapo inaweza fail brake na ikataa kutoa mpaka hiyo gear sasa. Kama ni mataa unataka kwa tena hapo unaweka sasa umewakisha mataa. Kwa cabin hapa nyuma kuna taa inakuanga hapo.
Aha.
Unawakishia hapo kuweka indicator.
Aha. The left.
Yeah, ndio hiyo left, ndio hiyo right. Haya, kama ni wiper ni hapo hapo the same kupali. Haya, kama unataka kuweka wiper unaweka unafinya hapo. Then kama ni maji ya wiper unafinya hapo, then una press ndani. The same same hii nini bado. Hii ndio iko na on. Haya, then unakuja kwenye right. Hii ni ya engine brake. Ukitaka kuweka engine brake iko na engine mara mbili. Iko na hiyo number 1 na number 2.
Aha.
Kanyanga hivyo nasikia inafunga. Iko na hiyo 1 2.
Sasa ya kwanza inamaanisha nini?
Yaani sasa hutaki kufunga sana.
Aha. Oh.
Hiyo ukifunga na ya pili umeinyonga sana sasa. Hii ni mgeji ya mafuta, speedometer, RPM. In case of anything, hii gari kitu yote ikiharibu ina appear hapa, inaleta land kama hii sasa. Kitu yote ikiappear tu hii gari ikiwa imeharibu kitu yote, juu iko na sensor kila mahali, hiyo kitu itaappear hapa kwa dashboard. Hii ni ya kupandisha teria, kama mguu unaonanga akiwa juu, mguu unaonanga ikiwa juu, ndio inaitwa teria. Hii ni ya kupandisha, hii ni ya kushukisha. ASR ni ya saidi uko kwa matope, ukifinya hii, yani haiwezi kata mafuta. Unajua sasa bila kufinya hii, hii gari iko na sensor. Ukianzia kutoka kwa matope, isikie imeanzia kutoka inakata accelerator. Difference yake ndio hii. Unasikia? Unaweka hapo iko on. Ukiweka hapo iko off. Then inasaidiana na hii.
So supposing umekwama kwa matope.
Sasa unataka kuweka, unaweka hapa.
Aha.
Then unakuja unafinya power.
Aha.
Unaona iko na power hapa? Ndio hiyo. Unakuja una press hapa. Nimekucholea hapo kwa matope sasa imejiweka. Then unaongeza na hii. Hazard ndio hii. Hii ndogo ni ya kusaidia kuona kila juu ukiwa hapa si unaona ile kibao? Ukiwa na hiyo uoni, hii inasaidianga kuona gari hapa tu hiyo mali area hiyo gari iko. Lakini hii inasaidia kuona mpaka ile nyumba. Lakini ukiangalia na hii side mirror huwezi ona ile nyumba.
Aha.
Inasaidia hiyo. Hii ndio radio ya kwake. Hii ni taa ya kuwakisha kwa dashboard hapa ndani. Ile moja hii yenye naangalia ni ya kukuonyesha hapo sasa ile unaenda sasa unataka kupitia kando na kuna kitu unatumia hiyo ndio usigonge kitu.
Hii imeangalia chini.
Ndogo ya juu inakusaidia kuona vitu iko mbali na sasa ile unachukua kona, na hii ya chini sasa ni ya sasa ile hiyo ndio inakuonyesha kitu exactly mahali iko na ni hiyo kwa gari tu. Ile ya mbele nayo inakusaidia kuona hapo mbele. Step 1. Sasa hiyo umeanzisha gari, kuna hii button una press ndani hivyo, then inaweka gear, inasukuma hii kitu mbele.
Mhm. Mhm. Unasukuma mbele.
Unaona imeingia namba 3.
Imeingia namba 3.
Then ukitaka irundi namba 1 unarudisha hii kitu nyuma. Then ukitaka kuendelea kuna hii I na row. Hii sprinter. Hii ndio unafinya pande ya juu. Unaona imeweka namba 2 hapa. Bado una press hapo juu tu. Unaendelea hivyo. Ikiwa imesimama inaekanga mpaka namba 6, lakini inaekanga mpaka namba 12 sasa ile inaenda. Sasa ukitaka kukata gia unafinya hapo. Hii ni pande ya kuweka neutral.
Aha.
Hii nayo ni pande ya kuweka gear.
Aha.
Unafinya hapa then unapeleka hii kitu mbele. Una press hapa.
Aha. Aha.
Then unarusha hii kitu mbele.
Aha.
Then unarudisha hii kitu ikiwa yote. Sasa unaendelea. Unaweka namba 2, namba 3, namba 4, ukiendelea hivyo. Una accelerate ukiachilia. Then una engage. Kama gari ya kawaida tu, lakini sasa venye unaweka unaachilia mafuta ndio uweke gear. Unapunguza ukishukisha pande ya chini.
Aha.
Kama umebeba kama si eti kwa mshuko ndio unaifunga na gear.
Mhm.
For example, unaenda na umepata mlima, unataka kupunguza, unapunguza tu kawaida. Juu sasa hiyo umesikia imeanza kulemea, unakata gia. Lakini zaidi unashuka kwa mshuko na unaona inakimbia sana, unakanyanga breki kwanza. Kanyanga breki kwanza ndio uweze kukata gia then ufunge. Yeah. Na kanyanga breki sana kwanza juu ukiweka neutral na inashuka bila ukanyanga breki itaendelea na mbio. Kwa hivyo unaikata kwanza. Kwanza inamaliza inapunguza speed ndio uweze kukata gear low. Then uweke ufunge. Yeah. Handbrake ndio hii. Ukitaka kutoa kwanza unavuta. Then unaachilia juu. Ukitaka uwezi toa direct, iwezi toka. Lazima uvute.
Hii imekuwa Actros 2541. Thank you for watching. Thank you for your time.